KenGen leo limeandaa chaguzi ndogo katika matawi yake 9 kati ya 12 kote nchini ili kuwachagua viongozi watakaosimamia wafanyikazi. Mwandishi wetu kutoka Naivasha, Willy Dennis Njiru, aliweza kufuatilia zoezi hilo na sasa anatuarifu.
Mapema leo katika makao makuu ya KenGen kitengo cha uchimbaji mvuke ardhi mjini Naivasha, mamia ya wafanyikazi wa shirika hili walifika hapa kuwachagua upya viongozi watakaotetea masuala yao kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Zoezi hili limefanyika tangu mwaka 1996. Baada ya muda uliotolewa kwa uchaguzi huo na hesabu kufanywa,
84, 85.
Joseph Ngatia alimpiku mwenzake wa karibu aliyekuwa mwenyekiti Blasto Opiyo na kutangazwa mshindi.
Some of the people are new. We are going to give them the right education, the right skills, so that they can now start engaging our management from the grassroots, from the shop steward, committee level, and then the top six.
Sita kati ya viongozi waliochaguliwa leo ni akiwemo Hussein Ababu kwa nafasi ya katibu mkuu na mweka hazina Joyce Wambua wanatazamiwa kushiriki mkutano wa kitaifa tarehe 23 mwezi huu.
I will take care of their payslips in case there is anything that is abnormal. I'll pray God that I will always be number one to check our payslips in case they do some abnormalities there, I'll take care of it.
Leo kutoka leo Kiswahili itakuwa ikifanya kazi, sio Kizungu peke yake. Kiswahili ni lugha ya taifa na sio lazima Kizungu iongee, lazima Kiswahili iongee.
Haya yanajiri kesi ikiwa kotini ya kusimamisha chaguzi hizo wa baadhi ya viongozi ambao wanadaiwa walitimuliwa kwa mujibu wa sheria za muungano huo kwa ubadhirifu wa fedha.
Huwa tunafanya kazi ngumu Olkaria, lakini hatujatambulika kama walemavu. So ni wakati huu ninaambia Kitau na wale wamechaguliwa waende waongee kwa niaba ya walemavu, juu kwa union kuko na walemavu.
Eneo la jiji la Nairobi halikushiriki kufuatia agizo la mahakama. Muungano huo umekuwa wa manufaa kwa wafanyikazi wa shirika hilo kwa kuhakikisha usalama wao umezingatiwa miongoni mwa mengine.
If you look at like the steam field, of late we have been having some ruptures of the pipes. It is so risky. And other areas, including the drilling.
Jumatatu hii koti jijini Nairobi linatazamiwa kutoa mustakabali wa kesi iliyowasilishwa kwake kabla ya mkutano huo kuandaliwa.
It's not everything that which might be at the face of the court, but I'm sure if the court follow the procedures well and the finalized cases, we are going to get the benefit of doubt.
Nikiripotia runinga TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.